Imeisha. Mke wangu. Kulikoni na mabegi?
Umelala, umeacha kutafuta hela, umelala saizi. Ni muda wa kulala saizi.
Ah, mke wangu. Lakini
Hujaleta chakula? Hujaleta chakula kwamba jiko lenyewe liko tupu hapa. Unajua mimi nitakula nini?
nitakupigia mdogo wangu.
Mimi nitakula nini?
Asa mke wangu. Mbona nimerudi mapema, tumeongea kuhusu hilo swala, kwa kuna kitu nakisikiliza.
Umerudi mapema, hela ipo.
Mke wangu, si nimekwambia kuna mchongo nausikilizia kwenye simu.
Wewe kila siku michongo michongo michongo, hela haipo. Nimechoka, naenda kwetu, sijaua, sijafanya nini?
Mke wangu, mke wangu. Mbona nifanyia kusudi lakini mke wangu?
Niachie, naenda nyumbani, niachie.
Tumeongea mama. Mke wangu.
Niachie.
Mke wangu acha basi mke wangu. Kwa tumeongea lakini mke wangu, tumeongea mapema. Basi naomba univumilie baadaye mke wangu. Mke wangu nivumilie baadaye basi. Mke wangu, mke wangu.
Hodi. Wewe hodi.
Karibu.
Hodi, fungua mlango.
Karibu.
We, bwana nimekukuta.
Kila nipigapo hiyo hatua sioni mwanga.
Ah, mpenzi wake. Ah, mtoto wewe, mtoto fundi bwana. Ah, yaani ulichonifanyia leo sitakusahau wewe.
Hata sijali.
Kweli. Nimeenjoy bwana. Nakupenda.
Penda pia.
Na nimekumiss yani. Tamani hata uondoke.
Utakuja siku nyingine, hata sijali.
Utakuja lini?
Kesho kutwa.
Kweli. Ni promise.
Yeah.
Nakupenda.
Penda pia.
Poa, bye basi.
Bye.
Haya, njoo huku, hebu toka nje. Ni nyumba yako hii wewe? Miaka mingapi, miezi nani unakaa hapa?
Mdogo wangu, nini hiki unakifanya? Huku ndani tunalala wote, haulali peke yako. Unaletea uchafu ndani kwetu, yani tunalala wote.
Hebu ondoka kaka, mimi sitaki kwenye nyumba yangu, ondoka mtoto. Yaani nyumba hela unadai miezi 6. Ondoka, ondoka bwana. Hizo ni hela, ondoka bwana. Nini lakini? Eh? Nyanyuka, nyanyuka mimi yani nipe hela zangu. Nyanyuka, nyanyuka. Hebu toka, toa vitu vyako humo ndani.
Mama, mama, mama.
Toa vitu ndani.
Angalia sasa. Kumbe ndio ujinga unaofanya. Tofali umefyatua zile zile toka muda ule. Kumbe unafanya upumbavu hapa ndani.
Mtoto
Subiri kwanza. Shida nini sasa? Subiri, subiri, subiri. Shida nini?
Kazi tunatoka kazini
Subiri, shida tatizo nini mpaka unampiga? Subiri, subiri kwanza.
chakula tunachota na malaya yake, sio tunafanya kazi gani sasa?
Nisamehe kaka.
Mshenzi kweli wewe.
Subiri.
Unafanya kazi gani wewe?
Chakula kisikufanye umpige.
Tumeacha tofali pale, hajaongeza tofali yote kufyatua.
Chakula ndio unampiga blaza, tunajizalilisha, tupo kwa watu.
Kwa sisi kule tumetoka kazini, bosi hajatulipa, afu unamtetea mjinga kwa ajili ya malaya wake, sio?
Tutafute njia ya kupata chakula. Ukimpiga chakula kinakuja.
Ah.
Tuangalie namna gani tunapata chakula blaza.
Wewe.
Subiri, subiri. Tuangalie namna tunapata chakula. Ukisema mpige huyu ndio yale yale tunapoteza tu muda hapa.
Wewe hivi unanitakia nini? Hiyo nyumba yako umejenga na babako?
Hapana mama.
Ni kwako ambapo unaishi?
Naomba unipe kesho asubuhi naondoka mamangu.
Ni kwa sitaki, sitaki. Ndio, ingia, toa virago vyako humo. Hebu ingia ndani humo, katoe vitu. Fanya haraka. Fanya haraka bwana, unanichelewesha. Hiyo sio nyumba yako.
Kila nipigapo hiyo hatua sioni mwanga.
Hivi vitu havizalishi chochote. Fanya kazi.
Mwana kubunguruka pa kitanda changu mwewe.
Angalia. Shida nini? Subiri kwanza. Shida nini?
Wewe kwa ujinga kwenye kitanda changu mtu.
Subiri, shida nini unampiga?
Ngoja.
Subiri, subiri blaza. Ngoja, subiri blaza. Vitu vingine sio lazima, sio lazima blaza.
Nani na wewe? Hatujamalizana. Labda usirudi.
Mwe.
Alafu kabisa.
Kaka, vyombo vya kutokana kuja matupeleka sio. Lenga kulikwamia nitesibuja lero rosi lero.
We. Pakitala kyangu nalo ipapo uke kubunguruka nalo.
Aya blaza, sio nangike lero mtutebule lero.
Hapana, hapana. Mwambie hatujamalizana.
Aya, tufanyeje sasa? Amekula chakula, tuangakie chakula sasa tunafanyeje?
Bado. Huyu atanyoka tu mbele yangu mimi.
Sasa atanyoka tunamla yeye, njaa zinauma, njaa zinauma sasa.
Atanyoka. Sasa hilo dogo tuachane nayo kwanza. Tunafanyaje sasa?
Subiri, toka haraka humo ndani. Wewe unanichelewesha muda.
Hapa sio kwako. Hapa sio kwako. Kwanza mimi nimekuzaa mimi? Eh? Nimekuzaa mimi? Haya forever, nenda. Nenda.
Ndara zangu.
Be?
Ndara zangu.
Ndara zako? Hebu beba, beba. Kwanza hizi takataka.
Kila nipigapo hiyo hatua sioni mwanga. Baba yangu nakuomba uniongoze katika njia, ona shida zaniandama.
Tukae ndani tutajua kitakachoendelea. Maana hapa tuendelee hatuna maana.
Zuberi. Njiani hapa.
Tulia, tulia, shida nini?
Ah, kamkubwa. Sasa naye hapa huoni njiani na tutaongelea ndani.
Niambie shida nini kwanza. Niambie shida nini?
Haya. Sasa kamkubwa. Samahani sasa kidogo nilikotoka nyumbani kule mama nyumba kanawashia moto hatari. Yaani hapa ninapokuambia sina kwa kwenda na sielewi. Sina hata mia mfukoni. Mama mwenye nyumba kawaka hatari, hajataka hata kunisikiliza. Ndio maana nikasema msaada wangu wa mwisho bora nije kwako. Kakaangu
Mimi kituo cha msaada.
Ah,
Wapi, wapi? Wapi?
Zuberi mume ambaye anasikia baby.
Ndio ni mke wangu. Wewe shida nini? Shida nini?
Kichwa chapata moto kitani songo mbingwa, kuna kitu bila jasho, hadi nyingi mpaka kelo. Mama subiri kesho, ndugu akanichoka na kunacha kwenye
Madogo, maisha sasa hivi yamekuwa ngumu.
Sasa changamoto. Yaani sijui tutaishije sasa hapa, maana mambo yamekuwa magumu.
Kweli kaka, maisha.
Sana hata mdogo wangu hapa nazingua. Hata ukiwa na maisha uvivu mwingi, yani tunakubeba sana. Inabidi ubadilike mdogo wangu.
Eh, tena kweli. Usiseme sawa, muda wote tunasema, ni kila siku tunaongea unasema sawa. Ubadilike na uwaga unafanya kazi. Sio kila siku unategemea tutafute sisi ndio uje ule.
Tangu wazazi wameondoka inakuwa kama ndo mzigo sasa tumeachia kweli mdogo wangu.
Nitajitahidi kaka zangu, hata msijali.
Jitahidi kweli basi, asiwe maneno, fanya vitendo. Kipenzi? Mambo.
Sophie mke wangu.
Anakuhusu nini?
Zuberi, wewe ni rafiki yangu.
Nenda bwana, nenda. Nenda. Nenda.
Sophie.
Niambie kipenzi. Tuonane. Tuonane sehemu gani kipenzi? Aha, kumbe haina shida. Hilo tu. Muda gani? Saa 10. Ah, sawa, limeisha hilo kipenzi. Eh, uhakika nitakosaje kwa mfano? Halo. Nakupenda zaidi. Mwah, jitahidi uwahi basi. Haya.
Mdogo wangu wewe naomba.
Hausikii kwamba wewe king'ang'anizi wewe?
Sophie.
Achana naye.
Zuberi. Zuberi. Sophie. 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 Zuberi. Sophie.
We talk about the life, life alikuwa sawa mpaka kesi na ilana ya baba au mama, damu bado inachemka ya kwamba ni kijana, siwezi kata tamaa na watu wanategemea, nikapiga moyo konde ili kusaka tonge, yani kawa mazonge kamwagiwa mpaka tope.
Noma vipi naye blaza?
Unachokotaga nini sasa?
Vitu vya kawaida hivi Ukishafikia umri fulani lazima uvifanye.
Vya kawaida eh. Kwa tufanye kama mmekuwa.
So kama nimekuwa, lakini ndio lika fulani hivi tu. Si unajua lika bale blaza, vitu kama hivi kawaida.
Ah, kaka.
Dogo wewe umezidi sasa.
Sasa tupishe kama mmekuwa bwana. Maana mambo mengine haya.
Ndo kakangu huyo.
Hatupo kama wewe dogo. Wewe unaparamia paramia tu mademu mwingine. Ah, utajiletea magonjwa bure. Ehe, umeita naye.
Oh. Mambo. Mambo. Zima niambie. Ah, mimi niko poa. Ah, kumbe wangu huyo. Mbona umetumia namba nyingine? Kawaida eh. Au ulikuwa unanitega? Ulikuwa unanitega nini? Ah, mashallah. Hiyo sauti ya kwako mwenyewe? Hebu nikisi kidogo tuone. Nikisi kidogo nisikie basi. Ni chum, ni chum. Eh. Hey, tayari. Hey, niambie kipenzi changu. Nataka tuonane. Wewe tu baby. Wapi maeneo sasa tuonane? Tuonane wapi sasa? Oh, pale pale. Saa ngapi? Saa ngapi? Saa 11. Hilo limeisha hilo baby. Nakupenda sana. Mwah. Hili limepita kabisa. Haya basi poa. Haya baby.
Unajidai wewe mjanja, kumbe hela zote ndo unakopelekaga. Tumetoka kwenye mishe unarudi na wewe hauna mia, tunalala njaa, kumbe na unapeleka huko. Haya, endelea kutusema sisi wadogo, oh hatujiheshimu. Afadhali wewe blaza unajiheshimu kidogo. Wewe mkubwa unajiheshimu, unachokifanya hicho. Tumetofautiana sisi na wewe.
Hey, tena wewe kaka, yani wewe kila siku unanisema mimi mdogo wangu.
Ndio.
Alafu kule.
We talk about the life, life alikuwa sawa mpaka nkesi na ilana ya baba au mama, damu bado inachemka ya kwamba ni kijana, siwezi kata tamaa na watu wananitegemea, nikapiga moyo konde ili kusaka tonge, yanikawa mazonge kamwagiwa mpaka tope, kwa kuwa sina maana, nikaangalia tu ya mbele mwenyewe nikajifariji na kusema sifi moyo.